Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu ambaye ni mme wa Zari the Boss Lady pamoja na Harmonize. Shakibu ambaye ni mme wa Zari the Boss Lady ametaka pambano na Makonde, anataka wapande ulingoni wazichape na Harmonize. Mpango wa Harmonize wa kujitosa kwenye ngumi umemvutia Shakibu, mume wa Zari the Boss Lady. Sasa aomba pambano na star huyo wa Bongo Flava. Shakibu amemtumia DM akisema angependa kupigana na Harmonize katika pambano ambalo litaandaliwa hapa Tanzania, akiamini watapata pesa na pia kufanya kazi za kijamii. Shakibu amemtumia Harmonize message DM na kudai ya kwamba anataka wapande ulingoni wazichape, akiamini kabisa pambano hilo ambalo litaandaliwa hapa nchini Tanzania litawapatia pesa na kuweza kufanya kazi za kijamii, jambo ambalo limempelekea Harmonize kumtahadharisha Zari kuhusu mume wake, kudai anataka pambano pamoja na yeye. Harmonize yeye alikuja akamjibu akisema ya kwamba Harmonize huyu akisema kwamba Zari, unajua mtu wako anajaribu kucheza na kifo. Zari the Boss Lady, unajua mtu wako anajaribu kucheza na kifo. Baada tu ya Shakibu kutaka apande ulingoni na Harmonize, Harmonize amemjibu na kudai ya kwamba Zari, unajua bwana wako, unajua mtu wako, mume wako anajaribu kucheza na kifo. Moja kati ya jibu ambalo ameweza kulijibu Harmonize. Na mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao baada tu ya Harmonize kuposti hicho ambacho alikizungumza Shakibu ambaye ni mme wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, basi wapande ulingoni ili tuone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshindi amchukue Zari, akaweka emoji za kucheka kwamba wawili hawa wapambane, yani Shakibu akubali kupanda ulingoni, lakini mzamana ukiwa ni Zari the Boss Lady. Basi akimshinda, akimpiga Harmonize, basi ataondoka na mke wake, lakini akipigwa basi Zari the Boss Lady unaambiwa kwamba awe wa Harmonize. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema hiyo ni noma sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila vijeba vinajiamini sana. Hivi vijeba viwili unaambiwa vinajiamini sana, wakubwa tu hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kimbunga Hidaya chatokea South. Oh, kimbunga Hidaya chatokea South. Lakini ila Harmonize hana siri jamani, mwenzie kamtumia kisirisiri, yeye kaposti public. Mwambiwa Harmonize ni moja kati ya wanaume ambao hawana siri, mwenzake kamtumia kisirisiri, lakini yeye ameweza kuposti public, kila mmoja aone kile ambacho Shakibu anakitaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namkubali Harmonize, lazima ashinde jamani. Lakini Konde ana ujasiri kajibu na jibu lake, lakini Harmonize atashinda hiyo vita, lakini kwa mshindi amchukue Zari. Tumekubaliana wadau kwamba tuingie kwenye pambano, lakini mshindi amchukue Zari, tumekubaliana hilo wadau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania mlikuwa na dada wa taifa na sasa mko na kaka wa taifa. Kwamba Watanzania tulikuwa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, lakini sasa tupo na kaka wa taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona kachoka kula raha za wazee, anataka kudundwa sasa. Unaambiwa anaonekana Shakibu amechoka kula raha za Zari the Boss Lady, sasa anataka kuchapika. Watu wengi wanampa asilimia kubwa sana Harmonize kushinda pambano hilo, lakini baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba wawili hawa wapande ulingoni. Wakishapanda ulingoni wawili hawa, atakayeshinda kwenye pambano hilo anamchukua Zari the Boss Lady. Je, wewe maoni yako ni nini? Wapande ulingoni na atakayeshinda amchukue Zarina Zari the Boss Lady. Kama za Harmonize atashinda pambano hilo, basi ataondoka na Zari the Boss Lady, lakini kama Shakibu atashinda pambano hilo, basi ataondoka na Zarina wake. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.